Kukupenda.
Mama Amanda, tulia.
Nituliaje?
Tulia.
Na mbona nini uliona special kwa sister yangu? Kwanza mdogo wangu.
Sister yako hata achana na maneno yake. Sister yako mambo yake.
Niachane naye na mmekuwa naye hii time yote ama unafikirianga sijui?
Sister yako mambo yake ni ngumu. Sister yako mambo yake ni ngumu.
Oh, jeez.
Tulia tuongee. Tulia.
Imekuwa ngumu. Mtoto wangu alipotea 10 years ago. Hata kungoja miezi 3 at least iishe. Amkungoja hata huko shughulika hata kunitafutilia mtoto.
Mama Amanda, mtoto ako sawa.
Sinishike.
Mtoto ako sawa.
Ako sawa.
Tulia, acha kulia.
Mbona ukamficha hiyo miaka yote?
Acha kulia. Ni vile tulikuwa na shida mimi na wewe.
Ushinijali.
Na mtoto sikutaka mtoto wa
Usijali hisia zangu.
pole Mama Amanda.
Ulijua mtoto tu ndio maisha yangu.
Tulia. Tulia, mtoto utapata. Mtoto utapata.
Nitapata. Do you know hiyo trauma yenye nimekuwa nayo nikitafuta huyo mtoto for those 10 years? God. Alafu chenye hata inauma ni babake.
Tulia tuongee. Tujue mtoto atapatikana aje, tujue kama tutarudi pamoja au itakuwa aje.
Kutaka umwage. Nini nafanya sasa?
Mama Amanda, hii
Ni nini?
ni kama sioni Mama Amanda. Ni nini umeweka kwa soda?
You do as I say. Hello?
Mama Amanda.
Ni nani?
Baba Amanda.
Ha?
Baba Amanda.
Si hiki kinanipigia simu ya nini? Hello? Hello?
Hello, Amanda.
Unataka aje?
Nataka tuongee suluhisho. Aje?
Ati nini?
Nataka tuongee
Ukiwa na nani?
na wewe.
Hapana. Unataka aje wewe?
Tuongee.
Asijiongee, unataka aje? Acha kunipea stress na acha kunipea nini? Acha kunisumbua akili. Unataka aje?
Shida ni unakuwa mkali na sijui.
Ati?
Unakuwa mkali na sijui Amanda yuko wapi?
Amanda?
Amanda.
Kwani wewe ndio unajua mahali yako?
Ndio maana nakuita tuongee, tujue vile tutakuwa.
Ati vile kutakuwa. Kwani mtoto wangu ako wapi?
Wewe
Wewe uko wapi?
sasa maybe Mama Amanda,
Wewe uko wapi? Huwezi niuliza niko wapi na mimi sijui. Kwani najua aje kama si mikono unanipangia kuniletea? Na kwanza kwa nini unanitafuta?
pigie location, nipigie location nikuje tuongee.
Ati?
Nipigie location nikuje tuongee.
Mimi nikupinie location yangu mahali niko.
Sasa si ni wewe uko na haja na mtoto sana?
Nani amesema? Hoi, si alipotea. Sasa nitafanya nini na labda hata alikufa miaka 10.
Ndio maana nimekuuliza unajua mahali mtoto wako, siwezi kuuliza hiyo kama sijui mahali yako.
Ni wewe ulimfichanga?
We, hii maneno si ya kuongelea kwa simu, acha tupatane tuongee. Kama uko na haja sana, we nipinie location nikuje tuongee.
Okay. Wewe uko wapi? Hello?
Hello.
Uko wapi?
Nasema
Wewe uko wapi?
huku biashara zangu
Sasa nitajua biashara zako wapi? Uko wapi exactly?
niko hii pande ya Marafa, unajua huko
Kwenye tulikuwa tunaishi.
penye tulikuwa tunaishi.
Okay, niko within. Acha nikupinie location.
Sawa.
Kumbe huyu mtu nimekuwa nikimshuku kweli. Mtoto alipotea miaka 10. Na mbona ikakuwa leo ndio ananiuliza mambo na mtoto? Anataka aje? Ama kwani huyu mtu ni mchawi? Labda amesense namtafuta. Hapana. Angekuwa na sense namtafuta, hawezi nipigia kwa upole. Hakuna mtu anajuanga anaenda kukufa anakuwa mpole. Ama huyu mtu kwanza ni devil worshipper. Labda walisacrifice mtoto wangu. Ha? Acha akuje nisikie chenye anataka kusema. Hello?
Halo, niko hapo kwa hiyo location na sikuoni.
Na mimi niko hapo tu kwa hiyo location. Unaona hiyo building unfinished?
Aha, nimeona.
Niko hapo, angalia hiyo mlango iko hapo, iko na kadirisha kadogo, uingililie kwa hiyo dirisha, niko ndani kwa hiyo room ya mwisho.
Sawa sawa.
Kwani una nini mikono ya nini?
Sasa unataka kujifanya ni kama hatujai kuwa na kitu na wewe. Salamu, hata salamu yenyewe hutaki.
Ni kule. Salamu miaka 10, almost 10, miaka 9. Ndio sasa hiyo nakumbuka naweza salimiwa.
Mama Amanda, relax.
Ni relax nini?
Tumekuja kuongea, hatujakuja vita.
Kuongea. By the way, ulisacrifice mtoto wangu wapi?
Mtoto hajasacrifice, mtoto wako.
Mtoto wako aje?
Mtoto wako. Tulia tuongee, tupange vitu tuone venye itakuwa.
Nitulie tuongee kwanza, ni lazima uniambie aje. Ni makosa gani nilikukoseanga?
Tulia, ndio tumekuja kuongea sasa.
Si uniambie saa hii nilikukosea nini?
Huku nikosea, lakini
Crime yangu ilikuwa gani? Kukupenda. Makosa tu ilikuwa kukupenda.
Mama Amanda, tulia.
Nitulie aje?
Tulia.
Na mbona nini uliona special kwa sister yangu? Kwanza mdogo wangu.
Sistako hata achana na maneno yake. Sistako
Niachane naye na mmekuwa na yeye hii time yote, ama unafikirianga sijui?
mambo yake ni ngumu. Sistako mambo yake ni ngumu.
Oh, jeez.
Tulia tuongee. Tulia.
Imekuwa ngumu. Mtoto wangu alipotea 10 years ago. Hata kungoja miezi 3 at least iishe. Amkungoja hata huko shughulika hata kunitafutilia mtoto.
Mama Amanda, mtoto ako sawa.
Sinishike.
Mtoto ako sawa.
Ako sawa.
Tulia, acha kulia.
Mbona ukamficha hiyo miaka yote?
Acha kulia. Ni vile tulikuwa na shida mimi na wewe.
Ushinijali.
Na mtoto sikutaka mtoto wa
Usijali hisia zangu.
pole Mama Amanda.
Ulijua mtoto tu ndio maisha yangu.
Tulia. Tulia, mtoto utapata. Mtoto utapata.
Nitapata. Do you know hiyo trauma yenye nimekuwa nayo nikitafuta huyo mtoto for those 10 years? God. Alafu chenye hata inauma ni babake anajua mahali huyo mtoto ameishi. Babake ndiye amekuwa akificha mtoto wangu.
Mama Amanda, kuja tulia hapa. Kuja tukae hapa.
Siwezi kaa karibu na wewe.
Kuja.
Usinishike.
Mama Amanda, unajua kitu ya kwanza?
Na by the way, ondoka, hiyo ni base yangu.
Unajua kitu ya kwanza?
Kaa simama huko.
Tumekuja kuongea. Ni sawa, mimi nitasonga.
Nitajua aje hujakuja na kitu mbaya.
Tumekuja kuongea, hatujakuja vita. Tulia kwanza. Tusuluhishe mambo yetu, alafu ya mtoto tutajua.
Mambo ya mtoto mtajua.
Mama Amanda, mimi nilikupenda na bado nakupenda.
God, hebu aje kunitumia hiyo word ya mapenzi hapa.
So tulia,
Unajua mapenzi ni nini?
acha vita, acha vita.
Sina vita. Juu hata nikiamua vita, hebu kwanza toka.
Hatujakuja.
Toka.
Tulia Mama Amanda, ngoja kwanza.
Toka. Toka.
Hatujakuja vita, tulia.
Toka, ndio usinikaribie.
Sikiza, sikiza.
Nimesema utoke.
Unajua ni wewe uko na haja na mtoto, na itabidi umenisikiza kwanza. Unataka kupata mtoto ama hutaki kupata mtoto?
Niko na guarantee gani? Wewe unajua mtoto mahali yako. Na mbona all of a sudden ukaanza kujitokeza?
Sawa, ni mimi nakwambia Amanda, nakwambia mimi bado nakupenda.
Unataka nini?
Nimekubali kuachana na sister yako, turudi pamoja naye.
Aha. Now you think I will believe that?
So nisikize, nisikize.
Pia yeye mmekosania nini? At least mimi sikukosana na wewe. Uliniacha.
Ya sister yako achana nayo. Acha tuongelee yetu. Tuongelee mimi na wewe na vile tutapata mtoto.
There's nothing between me and you. Chenye imebaki ni mtoto wangu.
Najua hakuna kitu, lakini bado tunaweza rudisha kukuwe na kitu.
Kweli.
Niamini Mama Amanda.
Oh Jesus, nikuamini. For 20 years nilikuamini.
Usiniambie ulipoteza trust yako kwangu
Nilikuamini.
na bado unaniamini. Niambie bado unaniamini.
Ukanidanganya. Ukanitumia. Bado kama mjinga na kuamini. Niliacha kukuamini ile time uliona sistangu ni wa maana. Niliacha kukuamini ile siku yenye nilirealize you were after my whole family. Niliacha kukuamini ile time yenye uliona hata nyumba yangu unaweza itumia kama lodge. Niliacha kukuamini ile time yenye nilijua wewe ni nitasema nini? Kinyonga, kigeugeu, mtu mwenye hajielewi.
Mama Amanda, hiyo yote ilipita. Hiyo yote ilipita.
Nani amepitisha? Wewe.
Ilipita na wakati.
Wakati gani?
Ilipita na wakati.
Mimi kwangu haijapita juu.
Tutaka tuongelea sasa, na ndio maana imebidi nimekutafuta.
Jesus. Hata kukuona yenyewe tu inaumiza roho yangu tu. Sura yako yenyewe inani piss off.
Sawa Mama Amanda, tutaongelea ama ni vita utaleta?
Mimi hata sina vita.
Tutaongea ama ni vita utaleta?
Mimi hata sina vita.
Tulia tuongee, tujue mtoto atapatikana aje, tujue kama tutarudi pamoja au itakuwa aje.
Kweli.
Si uko na haja na mtoto sana?
Ah?
Si una haja na mtoto sana
Mimi
ama una haja na mtoto?
sikatai. Niko na haja na mtoto.
Sawa, tulia tuongee.
So, unajua nini kuhusu mtoto wangu?
Nimekwambia mtoto tutaongelea. Acha tumalize story yetu then tuingie ya mtoto.
Sahii nini imekuleta so?
Okay, mi nimekuja, nimetaka tusuluhishe mambo yetu, turudi pamoja. Mtoto tumlete, tulee mtoto pamoja.
Mambo yetu gani?
Mama Amanda, si unajua tulikuwa tumekosana na binadamu, kila binadamu hukosea, na after umekosea unakuja kuomba msamaha. Sasa ndo nimekuja kuomba msamaha, turudi pamoja.
Wewe unajua maana ya kuomba msamaha?
Mama Amanda, huwezi jua ni aje iliniuma wakati tuliachana na wewe, na ndio nimerudi.
Tena ilikuuma na ilikuuma, kumbuka nikikuja kwako mko na dadangu, uliniambiaje? You regret marrying me. You regret loving me. How come imekuuma sasa?
Mama Amanda, hiyo ilipita na wakati. Hiyo
Kama maneno yako mwenyewe huyakumbuki.
ilikuwa hasira Mama Amanda, ilikuwa hasira.
Hasira ya nani? Nilikuwa nimekukosea nini Baba Amanda? Nilikukosea nini? Yenye hata ungepata courage ya kuniambia aidha niombe msamaha ama nijue la kufanya. Nilikukosea nini? Kukupenda Ama nilikosea kuzaa mtoto wa mwanamke?
Mama Amanda, tukifikiria yaliyopita yatakuumiza roho na hakuna kitu tutasuluhisha hapa hivi.
Roho gani?
Hakuna kitu tutasuluhisha.
Roho yenye umeumiza hiyo miaka yote ama ingine? Sinanga roho.
Tulia Mama Amanda, acha tuongee.
Sina.
Acha tuongee.
Unataka aje?
Najua nilikasirisha. Najua nimefanya umepitia mengi juu yangu. Lakini nisikize. Kwa leo nisikize.
Ongea. Nakusikiza.
Mimi nimekuja hapa na aim moja, Mama Amanda. Nimekuja to solve issue zetu zote. Nimekuja tusikizane. Nataka turudi pamoja.
Ya?
Nataka turudi pamoja.
Mimi na wewe.
Mimi na wewe.
Nini unafuata?
Ni wewe nafuata.
Juu mimi venye nakujua ni ngumu sana kujiloa. Nini ya kufanya usimu?
Ni wewe nafuata.
Nini unafuata?
Yale nimepitia kwako na yale nimepitia kwa dada yako, afadhali nirudi kwako.
Oh. So mimi nimekuwa option. Mambo yako yakiharibika, unakumbuka uko na taya spare mahali.
Sijasema umekuwa optional. Si ati kuwa na taya, Mama Amanda.
Ile ingine imebust ama?
Lakini hata kama ni taya, si gari hubadilishwa mguu.
Oh. So mimi nimekuwa gurudumu kwako.
Si hivyo Mama Amanda.
Hiyo ingine imebust.
Ni wewe umejitusi, sio mimi.
Sasa unakuja kwa ile spare uliacha nyuma.
Sio hivyo. Ni vile nakupenda.
Go straight to the point. Nini unataka?
Mama Amanda, nimekwambia nimekuja tusuluhishe, turudi pamoja. Hiyo ndio kitu imenileta hapa. Na tujue venye mtoto wetu atatufikia. Umeonaje Mama Amanda?
Alright. Si mbaya. Ah, by the way, nilikuwa nakunywa kunywa ka drink hapa. Nimeniweza. Ajuu tulisha vitu mingi. Si mbaya kushare.
Hata nilikuwa nashangaa uko na soda hapo hivyo na hadi mgeni huwezi mpe.
Mgeni wa nani?
Mama Amanda, usiniambie mimi si mgeni.
Usinikumbushe. Sasa ndio naanza kutulia alafu hata ni kama soda yangu huko naacha mahali.
Sawa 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 sawa. Imeisha.
Lakini mbona nipe?
Sijui mimi ni mpenzi wako.
Mpenzi wa nani?
Mama Amanda, si tumeongea imeisha.
Hebu acha kuniudhi. Zimeisha lakini wewe si mpenzi wangu.
Sasa mimi ni nani?
Ah, shika. Kitaka umwage. Nini nafanya sasa?
Mama Amanda, hii
Nasimalize. So nini ingine?
hutaki nikubakishie?
Mimi nilikuwa nishatosheka. Ni nini?
Mama Amanda, mbona sijihisi kama mimi?
Kwani kutoka kitambo ukiniona unajisingi kama wewe? Ni nini?
Ni kama sioni Mama Amanda. Ni nini umeweka kwa soda?
Sasa nakwambia hivi, kuna mahali nataka kwenda.
Ya hapo tutaenda.
Uulizi swali. You do as I say.